نسيم هبت علينا من حمى المصطفى نسيم، فيها الهنا فيها الدواء والشفاء.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajahu Allah. Tukimshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kutufikia kuweza kuendelea na darsa letu kama hili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yote ni fadhila kubwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala kutupatia neema ambayo kwamba zilikuwa ni kubwa, nazo ni neema ya kuwa nasiha na kupata faragha kuweza kuendelesha darasa kama hili. Tukiendelea kueleza fadhail za masiku kama haya ambayo kwamba ni masiku yaliokuwa matukufu, masiku ambayo kwamba yana daraja, nazo ni katika zile awakhir ashir min Ramadhan, ambao kwamba ndani yake hupatikana ile Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr ni usiku ambao kwamba una fadhila kubwa sana. Tulieleza kuwa Lailatul Qadr ndio usiku ambao kwamba umeteremka ndani yake Al-Qur'an Al-Karim. Ndio ile Lailatul Qadr ikapata sharaf kwa sababu ndani yake imeteremka ile Al-Qur'an Al-Karim. Na katika fadhail ama katika khasais ambayo kwamba imepata usiku wa cheo ni kuwa imeteremka Al-Qur'an Al-Karim. Na hii ni kauli ya wanazuoni wote. Na leo insha Allah tutaeleza katika fadhail ama katika khasais ambayo kwamba usiku wa cheo imepata ni kuwa ni usiku wa baraka. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema katika suratu Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku uliokuwa na baraka, nao ni usiku wa Lailatul Qadr. Wanazuoni hapa wamekhtalifiana, wengine wasema kuwa hunu usiku wa baraka ni usiku wa nisfu Shaaban, lakini kauli ya wanazuoni wengi na mufassirini wengi wasema kuwa fi lailatul mubaraka kuwa ni usiku wa Lailatul Qadr. Bimaana kuwa usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao kwamba ndani yake hupatikana baraka, na baraka hupatikana namna nyingi. Tosheka kuwa Lailatul Qadr ni usiku umeteremka ndani yake Qur'ani, na Qur'ani ni baraka. Qur'ani hii tunaisoma ambayo kwamba imeteremka kutoka Lauhil Mahfudh ikaja katika samai dunia Baitul Izza, ni baraka kubwa sana. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa hadha kitabu anzalnahu mubarakun musaddiqun ladhi baina yadayhi. Hii ni Qur'ani tuliyoteremsha, ni baraka tosha iliyobarikiwa, ni baraka kubwa yenye kusadikisha ama yenye kuhakikisha kwa yale mambo ambayo kwamba yaliyopita. Qur'ani ni baraka, na Qur'ani imeteremka katika usiku wa Lailatul Qadr. Bimaana usiku kama huno ndani yake hupatikana baraka nyingi. Moja katika baraka, kwa ukifanya ibada katika masiku kama haya ujira wake ni mkubwa. Usiku kama hunu ni usiku ambao kwamba baraka huteremka, huteremka mvua, na mvua ni baraka. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akiisifu ile mvua akisema kuwa ni baraka, ndio pale katika aya wanazalna minas samai ma'an mubarakan, tumeteremsha kutoka mbinguni maji ambayo kwamba yenye baraka. Na maji ambayo kwamba yenye baraka ndio ni maji ya mvua, ndio tukameza kutokana na hayo maji tembe kama hizi, yakatoa mavuno, yakatoa mashamba, yakatoa mabustani, Tukapata chakula kutokamana na hiyo maji ya baraka. Utaona maji ya mvua ni tofauti na maji mengine. Utaona hata yale mashamba yetu, yale mvua ikiteremka, yale mavuno yake na ile ladha yake ni tofauti kuliko yale maji ambayo kwamba tunatengeza sisi kuweka ile mbolea ama na kunyunyiza ile mbegu zetu. Utaona tofauti sana. Bimaana kuwa maji ya mvua ni baraka. Kwa hivyo maji ya mvua ni baraka na huteremka katika usiku wa cheo. Na pia Qur'ani ni baraka, ndio imeteremshwa katika Lailatul Qadr. Na pia kuna vitu vingine vimepata baraka pia. Utaona hata Nabii Allah Isa yeye pia ni baraka, waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Nabii Allah Isa amepata sharafu kuwa yeye ni baraka popote anapoelekea kuwa ni baraka. Ndio wanazuoni wakisema, akiwemo ni Mujahid, kuwa Nabii Allah Isa ni baraka. Na baraka hapa ambayo kwamba imekusudiwa kwa Nabii Allah Isa kuwa ni muallima lil khair, kuwa ni mwenye kufundisha watu mambo ya khair. Nabii Allah Isa alikuwa ni mwalimu. Na wanazuoni wengine wakiwemo kina Ata wasema kuwa Nabii Allah Isa kila anapoelekea huwa ni mwenye kulingania watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiwafundisha tauhid, kumpokesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiwafundisha ibada. Aina ma kuntu, popote anapoelekea kwa Nabii Allah Isa ni mwenye baraka. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye ndo ni sayyidul baraka, ndo ni bwana wa baraka, yeye ndio aliyobarikiwa, yeye ndio ana utukufu, yeye ndio ana fadhila. Tosheka mate ya Mtume tu ni baraka. Mate ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni baraka kuliko kitu chochote. Fikiria, mate ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yalimtibu Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu alipoumwa na nyoka katika pango. Manake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameingia katika pango, baada ya Sayyidina Abubakar kusafisha tundu zote, ile ikabakia tundu moja, basi na Abubakar akatukua mguu wake akaiziba ile tundu. Basi nyoka akaja akamdona Sayyidina Abubakar. Baadhi ya wanazuoni watuambia yule nyoka pia alikuwa na shauku ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume ni mwenye baraka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa kwamba kilikuwa ni kirefu, akamwona Sayyidina Abubakar akilia mpaka ile tozi likiingia katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, malaka ya Abubakar, una kitu gani? Ambaye nimeumwa na nyoka. Mtume hakutukua parasheni, hakumpeleka theater wala kumpasua, la, alitukua mate yake ambayo kwamba yenye baraka akampoza Sayyidina Abubakar. Sayyidina Ali bin Abi Talib, baada Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kila kipeleka pote ama kila kipeleka mtu kufutai Khaibar hurudi bila fati. Basi Sayyidina Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kesho insha Allah nitampatia mtu hii bendera. Mtu kama huyo hupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na hupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu kama huyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yompenda na yeye pia humpenda Mola, na huyo hupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye pia hupenda Mtume. Hiyo ni shahada ambayo kwamba ilikuwa ni kubwa. Basi maswahaba wakawataka kila mtu kuchaguliwa yeye mwenye kuenda kufutai Khaibar. Sayyidina Umar asema, mimi nilikuwa sipendi uongozi, lakini siku hiyo nikajiweka mbele. Ni daraja kubwa kupendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mtume ndio mwenye kukupatia hiyo certificate. Basi Mtume sasa aliweza kuuliza, na Ali yuko wapi? Sayyidina Ali waambiwa Sayyidina Ali mgonjwa, hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita hivyo hivyo na ugonjwa wake. Je, alimfanya kitu gani? Alimtufia mate na akampakaza Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akawa na nguvu, akaenda kupigana na mmoja katika mashujaa ambao wenye kusifika akiitwa Marhab na akamuua. Yote ni baraka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mangapi na mangapi na mangapi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha baraka, ikiwemo katika ile jito la Gatada ambapo limetolewa katika vita vya Uhud. Gatada ndio kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, jito langu limetoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam Atukua mate yake yenye baraka, atufia, alitukua ile jito, amregesha Gatada. Gatada asema hili jito ambao kwamba limeregeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio lenye kuona zaidi kuliko ile jito lingine. Kwa hivyo Lailatul Qadr ni usiku wenye baraka. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masiku kama haya atupatie msamaha wake, atuwate huru na moto wake, atuteremshie baraka katika masiku kama haya, ili na sisi pia tuwenye kufanya ibada tupate fadhila kama hizi. Mpaka hapo tutakoma. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa tulizungumza, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها الدواء.